RC Makonda aahidi kusimamia kikamilifu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan, akimkaribisha Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi mkoani Arusha Juni 2, 2024. Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameapa kuendelea kuwawajibisha watumishi na watendaji wazembe na wabadhirifu ili kuhakikisha malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Makonda amesema hayo wakati akiwa wilayani Monduli eneo la Makuyuni na kumwahidi Katibu Mkuu wa CCM kuwa atasimamia maelekezo na maagizo yote ya Chama cha Mapinduzi katika kutimiza maono na matamanio ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Makonda pia amemwelezea Katibu Mkuu wa CCM kuwa mkoa wa Arusha unaendelea kufanya vyema katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii ambayo ameelekeza nguvu zake huko katika kuikuza na kuipa kipaumbele katika kuhakikisha kuwa anatekeleza maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan na kusaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wa Arusha. Mheshimiwa Nchimbi, karibu kwenye mkoa wetu wa wajanja kuliko mikoa yote duniani, watu wa kweli, wajasiri na wasioyumba kusimamia haki zao, mkoa ambao unaongoza kuunganisha si tu kwa Tanzania bara zima la Afrika katika utalii, mkoa wenye wafugaji wanaojua thamani ya mifugo, mkoa ambao wachimbaji wanaotangaza duniani umuhimu wa Tanzanite, amesema Mheshimiwa Makonda. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Makonda ameitaja changamoto kubwa inayosumbua mkoa wa Arusha kuwa ni migogoro ya ardhi na ameahidi Chama cha Mapinduzi kuwa atahakikisha anamaliza migogoro yote ardhi katika kipindi chake cha uongozi akishirikiana na waziri wa ardhi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Emmanuel Nchimbi pamoja na wajumbe wengine wa kamati kuu ya CCM wapo mkoani Arusha kwa ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na kutatua kero za wananchi, ambapo Jumatatu ya Juni 3 wamepangiwa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara kwenye viwanja vya kituo cha mabasi cha Kilombero jijini Arusha.